Mkoa wa Tabora umejiwekea mkakati wa kufanya maboresho kwenye sekta ya elimu kwa mwaka unaokuja wa 2025 ili kuongeza ufaulu. Hayo yamejiri katika mkutano wa Umoja wa Walimu Wakuu wa Shule za Msingi Mkoa wa Tabora TAPSHA, ambao umewakutanisha walimu wakuu wa shule za msingi zaidi ya 900 kutoka halmashauri 8 za mkoa wa Tabora. Akizungumza katika mkutano huo, afisa elimu mkoa wa Tabora Upendo Rweyemamu ameeleza mikakati hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kikao hiki tumeandaa mikakati yetu 9 ambayo mikakati hiyo tunaamini itatusaidia kutembea kwa mwakani. Mkakati wetu wa kwanza, tunataka tuimarishe uandikishaji, tuongeze uandikishaji ufikie 100% kwa darasa la kwanza, elimu ya awali pamoja na kidato cha kwanza, kwa sababu hii ni mikakati ya mkoa. Tutafikeje? Kila mkakati tumeandaa way forward, tumeandaa namna ya kufika huko kwenye 100%. Kwa hiyo hiyo namna ya kufika ndio tutajadili sasa kwenye kikao chetu kwenye mada zinazofuata. Lakini mkakati wa pili, tunataka tuboreshe taaluma yetu, tuboreshe usimamizi wa taaluma, lakini tuboreshe ufaulu wetu, ambapo kwa shule za msingi kwa darasa la 4 na darasa la 7 ambao ni madarasa ya mtihani, tunatamani tufikie 90%. Tutoke 70.9% ya mwaka huu tufike 90%, tuvuke lengo la taifa ambalo ni 85%. Lakini kwa form 4, kwa sababu hii ni mikakati ya mkoa pia, tunatamani wanafunzi wote wanaopata daraja la kwanza hadi la tatu wafikie 50%. Kwa nini tumeweka la kwanza hadi la tatu 50%? Unaweza kwa form 4 kwa kweli kuirenki kwa percentage huwa inapunguza uzito kidogo. Ukitumia GPA inakuwa nzuri sana, kwa sababu wanafunzi wanaweza kuwa wamefaulu kwa daraja kwa division 4, unampeleka wapi? Huku unamsoma kwamba tumefaulisha kwa 100%, kwa 98%, lakini wengi wana 4, hakuna unakowapeleka. Kwa hiyo tunatamani daraja la kwanza hadi la tatu tuwe na 50% ya ufaulu wetu. Namna gani tunafika huko? Tumeeleza mikakati namna gani midogo midogo ya kutupeleka hapo. Lakini kwa kidato cha sita, kwa sababu tulishafuta daraja 0 na tunaamini hatutarudi, tunatamani tufute na daraja la 4 na daraja la 3, tubaki na la pili na la kwanza. Kwenye kikao chetu cha wakuu wa shule tutayaongea hayo. Hiyo ni taaluma. Lakini mkakati wetu wa tatu ni kuboresha mazingira na miundombinu. Kwenye mazingira na miundombinu hapa kuna mambo mengi ambayo tutayaongea namna ya kuboresha. Tuna fedha tunaletewa kwa ajili ya miundombinu, inajengwa miundombinu mbalimbali, namna gani tunasimamia miundombinu ikamilike, namna gani ambapo shule zetu zinapendeza. Zinapendeza kwa maana ya maua, kwa maana ya nini, yani zinakaa vizuri, zinakuwa safi. Lakini haya mazingira haya na miundombinu ni pamoja na mazingira ya kufundishia na kujifunzia na utulivu wa mtoto pale shule. Kwa hiyo yale madawati ya watoto yale, madawati yale tunataka tuyaimarishe, na kuna namna ambavyo tutaongea namna gani ya kuyaimarisha. Lakini kuna jambo la nne, mkakati wa nne ambao sisi tumesema tutashughulika na mdondoko pamoja na utoro wa wanafunzi. Huo ni mkakati wa nne. Inatutesa, sio hapa tu, ni sehemu zote. Mwalimu ameandaa vizuri, lakini wanafunzi hawapo. Mdondoko wa wanafunzi ni mkubwa, tunataka tuudhibiti kwa namna ambavyo tutakuwa tumejipanga na tumekubaliana. Mkakati wa tano ni swala la chakula. Swala la chakula, tunatamani shule zetu zote wapate chakula. Kuna namna ambavyo tumeweka ili kufikia lengo la shule zetu zote kupata chakula. Tutajadiliana na viongozi hapa, tutaona namna ya kufanya. Mkakati wa sita ni KK, kwa maana ya kusoma, kuandika na kuhesabu kwa darasa la kwanza na darasa la pili. Kwa maana kwamba hatutaki mtoto aende darasa la kwanza bila kupitia elimu ya awali, itatusaidia. Lakini pia walioko darasa la kwanza wasivuke kwenda la pili bila kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Na walioko la pili wasiende la tatu bila kujua kusoma, kuandika na namna gani tunafanya? Kuna namna ambavyo tumeweka vimikakati vidogo vidogo kuhakikisha mkakati huu tunaufanikisha. Lakini tuna English speaking campaign. English speaking campaign kwa sekondari tumeweka hiyo kama mkakati kwa sababu ni kitu ambacho kinatuangusha sana, lugha. Tunajua kabisa lugha inayotumika shule za sekondari kufundishia ni lugha ya Kiingereza, lakini watoto wetu wanakuwa hawajui. Sasa kuna namna ambavyo tutafika hapa. Nadhani mkakati huo hapa tunaweza tusiujadili kwenye pepa yetu tutakapokuja huku, lakini kwa shule za sekondari tutakapofika tutajadili kwa kina namna gani ambavyo tunafika. Lakini swala jingine, hatujasahau vipaji vya michezo kwa watoto wetu. Kuna namna ambavyo tumeufanya kama mkakati, na mkakati wa mwisho utakuwa ni swala la utawala bora, ambapo tunatamani walimu wetu hawa ambao wanatupikia watoto huku jikoni waishi vizuri, tuwatreat vizuri sisi walimu wakuu, lakini na sisi viongozi huku tuwatreat vizuri ili watutengenezee matokeo, kwa sababu kama tutawaarasi tukawajibu ovyo ovyo, Tukaongea nao vibaya, alafu tukawataka matokeo, tutaimba na kupanga mikakati na RIO asubuhi mpaka jioni na hayatatokea. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kuwahendo hawa walimu, kushughulikia changamoto zao, matatizo yao. Kama ni fedha za likizo zimeletwa zisichelewe, za uhamisho zimeletwa zisichelewe, na kama ana tatizo ambalo tunaweza tukalitatua, tukubaliane kwa pamoja kulitatua, kuanzia kwenu walimu wakuu, kwa sababu hata pale pale mwalimu wako unapomtreat ndivyo atakavyokuletea matokeo ya watoto. Hiyo ni kweli kabisa. Ukimtreat ovyo ovyo usitegemee matokeo. Atakwenda atafundisha tu, ataandaa vizuri, atafanya sana, lakini anachokitoa mara zote huwa anasema kwenye vikao vyao kwamba ni Mungu wake na moyo wake ndio anajua anafanya nini humo darasani. Kwa hiyo kama tumemfungua mwalimu yuko vizuri, ana raha, ana furaha, atatutafutia tu matokeo automatic. Nimeyaona Katavi, shahidi huyo hapa. Shahidi huyo hapa, mwenyekiti wa TAPSHA. Tukiwafungua walimu wakakaa vizuri, matokeo yanapatikana.